Ya kutosha kwa kadri ambayo sisi tumeshatoa hesabu hapa na pengine naweza kuwapa zaidi ili muwe tayari kwa hili. Na pili ni ubora. Bado tuna changamoto katika nchi zetu hizi, swala la ubora, kucompromise quality. Yaani watu wetu akishajua mahitaji makubwa anajiachia na ubora hajali tena. No. Na tuna uzoefu wa miradi iliyopita. Tumeshakuwa na miradi ya PEDEP hapa. Mkumbuka miradi ya MEM na ile ya sekondari. Mnakumbuka? Tulipata pesa nyingi. Wakapewa private sector hivi hivi. Wakajenga madarasa, lakini baadaye madarasa tuliyaona. Because this time nataka tusimamie standard, ile quality. Kama tumekubaliana mfuko uingie sijui nani, mifuko 25 sijui ngapi, iwe hivyo. Sasa hilo linakwenda na la tatu la maadili. Wafanyabiashara sisi tunazunguka duniani, wanaoweza kumanage maadili ya watumishi wa umma ni nyie. Ninaomba sana kwenye swala la maadili. Kuna watu wetu katika utumishi wa umma, tunapozungumza sisi kujipanga kujenga madarasa, wanajipanga kutajirika. Kweli sio kweli?
Kweli.
Kupitia hizi. Sasa wanaowatajirisha ni nyie, kwa sababu wewe ndio unaokubali kucompromise. Bwana, badala ya mifuko 35 sijui nini, tufanye tu 30. Nyie ndio mnaokubaliana kutoa 10%. Kweli sio kweli? Nipe 10%. Faida kwenye biashara proper ni kidogo. Ukishaanza kutoa na 10%, maana yake una compromise kwenye faida yako. Hutakubali. Ili upate hiyo faida utapunguza huko. Matokeo yake unajenga darasa ambalo halikidhi vigezo. Kwa hiyo hebu naombeni wafanyabiashara msimame imara. Msimamie maadili. Mkatae ujinga wa baadhi watumishi wa umma wachache wanataka kujitajirisha kupitia miradi ya serikali. Nyie msipojipanga, yani hatuwezi. Hatutaweza. Lakini nyie mkisimama imara, sisi tunaenda kutembea huko, hakuna popote Ulaya au Marekani unaweza kuingia tu dukani eti mfanyabiashara akakuuzia kitu kwa kukataa kutoa risiti. Hakuna. Kwa nini wafanyabiashara wetu mnaweza kucompromise mkakubali kumuuzia mtu bila risiti? Why? Why? Wewe unalipa kodi yako, unafanya biashara yako, umeshatengeneza faida yako baada ya kulipa VAT. Kwa nini unakubali kucompromise quality? Mnatuharibia nchi. Hawa watumishi wa umma wanakaa siku mitatu wameshaitaya, ameondoka, biashara zako zipo pale. Vile vile vya kijinga kijinga vidogo vidogo, milioni 1, milioni 2, milioni 5, tunaumiza nchi. Kwa hiyo niko naomba kupitia mradi huu tujipange upya. Tuanze upya katika eneo la maadili. Biashara na huduma huenda pamoja. Kwa hiyo nataka kulisisitiza hili kwa sababu madarasa 15 ni mengi. Tunataka miaka 10 20 ijayo tuyakute. Mbona madarasa yaliyojengwa na wazee wetu kina Mzee Nyerere yapo mpaka leo? Kwa nini madarasa leo siku mitatu yameisha? Why? Tena Nyerere ya udongo yapo mpaka leo, kweli si kweli? Mimi nimeenda nimesoma darasa la saba mwaka 83 darasa la 3, 1983. Nimeenda pale nyumbani kijijini kwangu ndo nikakuta darasa lipo. Ndo kwa kuonyesha nikaamua kulibomoa nikajenga madarasa mengine kwa heshima ya ile shule ilivyonitoa. Lakini ilikuwa bado darasa imara. Lakini madarasa siku hizi mawili, siku mbili tatu tunafanya hivi. Why? Because of you and us. Sasa sisi serikali tunajipanga kimaadili, lakini hata tukijipanga namna gani bila nyie kujipanga na kuamua kustick kwenye maadili ya biashara na maadili ya nchi, kwamba tumekubaliana tutajenga darasa hili kwa kuweka nondo 10. Akija mjinga akakwambia hata weka nondo 8 hizo, unasema no. Na ikibidi mnamripoti kwa rasi, mnamripoti kwa mkurugenzi. Sisi serikali sasa tupo transparent. Kama kuna mtu anakufanyia ujinga, anataka kunyima kazi kwa sababu eti unaturipoti. Leaders today wapo accessible. Unaweza ukampata DC, ukampata mkuu wa mkoa, ukamtaka waziri, mpaka mheshimiwa waziri mkuu anapatikana, hata ukitaka mpaka kwenda kwa rais.
Can report. Hata jana mimi nilikuwa naongea na mwananchi mmoja alikuwa anataka huduma fulani, sikuweza kumhudumia. Akasema mimi naenda mpaka kwa rais. Nikasema naenda bwana, kwa rais ni haki yako. Viongozi wetu hawa, kama waziri hajakusaidia, waziri mkuu hajakusaidia, makamu wa rais hakusaidia, kwa rais nenda, ni kiongozi wetu bwana, fika. Sio? Kwa hivyo jamani, niomba hii tulizingatie sana madini. Mimi inaniuma sana. Tunapojenga, wewe unajisikiaje umesupply kitu hakipo?